Ni aje? Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Matokeo mmeyapokea?
Zai niwaambie PMTV, Ayoma Media, kwa Young Africans mimi niliwaambia siwezi kujipakulia minyama. Matokeo ya sare ugenini kwetu sio mazuri, sio mabaya, kwa sababu alama mbili ugenini katika michezo mitatu, mwenye kundi anayeongoza ana alama 5. Alama 5 ni tofauti, ni mchezo mmoja tu. Niliwaambia mara nyingi kwamba siwezi kujipakulia minyama, kwamba labda nikishaenda pale lazima nichukue alama 3. Sio football, sio lazima alama 3. Alama moja kwetu it happen, tunafurahia kwa sababu tutarudi Benjamin Mkapa, na tutakaporudi Benjamin Mkapa tuna michezo hiyo, tuna michezo miwili Lupaso, michezo miwili dhidi ya Belouizdad, dhidi ya Medeama. Ni advantage kwa Yanga, ni advantage kwa mashabiki. Sasa hivi kufuzu robo finali, kuingia robo finali hakuko mikononi kwa mtu yoyote. Sisi hatuna muda wa kumwombea sijui Al Ahly vibaya, sijui Belouizdad vibaya, si hatumuombei mtu.
Kila mtu ana nafasi.
Mungu tunamuomba sisi kwa ajili yetu sisi, tucheze michezo yetu ya nyumbani, tushinde miwili tu, miwili tu ya nyumbani kwa alama zetu zile zile mbili, sisi tushinde mchezo wetu wa nyumbani, alafu watu wataongea. Hawataongea sasa hivi. Sasa hivi wapiga kelele ngenga nini? Sisi tunajua kundi letu gumu, sio lazima pointi 10, sio lazima pointi 9, sio lazima, sio, si mnanielewa? Kama upo kwenye kundi ambalo Belouizdad sasa anaenda kucheza na National Ahly nyumbani kwake, watajua wenyewe National afungwe, yani Belouizdad afungwe, watoe sare, watajua. Sisi tunachoangalia Benjamin Mkapa tupate alama zetu 6. Aje Medeama tu, yani Medeama tunacheza naye leo, refa amekataa goli, refa kawapa penati. Hawa waje Benjamin Mkapa, mashabiki wa Yanga tumejaa pale, tunataka matokeo yetu, tunawaacha mashabiki wa Yanga sasa hivi hawapaswi kukaa kimya, wanapaswa sasa hivi kujua mechi ni lini, tukate tiketi tujaze Benjamin Mkapa, twende tukaujaze uwanja, tuchukue alama 3, tuwe na pointi 5, tuwe sawa na wale wa juu, alafu tutaelezana Medeama na Belouizdad, yani Belouizdad na National Ahly wamemalizaje, na mechi waziweke hivi hivi muda mmoja, hakuna kupanga matokeo. Sisi tunajua nafasi yetu ilipo. Kundi letu ni gumu, lakini linawezekana. Kundi letu ni gumu, lakini linawezekana. Ugumu wote umeletwa kwa sababu tumewekewa Waarabu wawili, na mmeona wenyewe Waarabu wametoshana nguvu leo, ndio wameweka ugumu wa kundi. Lakini tofauti na hapo ilikuwa leo mmoja angepigwa kule tungerahisisha mambo. Medeama hawa tunawaweza kwa kila kitu, wako kwenye ardhi yao ya nyumbani. Leo mpira tunacheza sisi, magoli tunakosa sisi, penalty wamepiga wao, si hatujafunga goli la penalty, tumefunga goli la open play. Yanga hii Yanga hii, waache watu wapige kelele, waache makolo waongee, waache madunduka wafurahie, ndio furaha yao. Sasa hivi madunduka hawana furaha na timu yao, furaha yao ni jirani yao kufanya vibaya. Hilo ndo walilobaki nalo. Sio kama mmenoti hicho kitu. Zingatieni ninachowaambia. Madunduka sasa hivi hawa makolo furaha yao ni kuiona Yanga imefanya vibaya, sio Simba kufanya vizuri. Furaha ya Yanga kuiona Yanga inafanya vizuri kwa mashabiki wa Yanga. Yaani sisi Yanga saizi hatuna muda wa kusema Ahly afungwe, sio Belouizdad afanyaje, sijui Medeama afanyaje. Sisi hatuna. Sisi tunachotaka watakuja uwanja wa nyumbani tumalizane nao. Wao waacheni na shughuli zao, sisi tunashughulika na shughuli zetu.
Kwa hiyo unaamini Medeama akija nyumbani mnampasua?
Yaani katika maswali mepesi, hilo ni moja kati ya maswali mepesi.
Mlimsema Ahly.
Medeama yule Ahly ni sikiliza
Mlimsema Ahly mnamuweza.
kimpira kabisa. Medeama akachukua sare kwa nani kama sio kwa Yanga?
Kwa Yanga.
Sisi Yanga katika hali zetu ya nyumbani tumetoa sare na nani?
Huoni utofauti hapo? Yaani Medeama sare kaipata kwa Yanga kwenye ardhi yake nyumbani. Yanga kaipata sare kwa National Ahly kwenye uwanja wetu wa nyumbani. Huoni utofauti hapo? Sasa mimi nachokueleza leo pale refa akakataa goli la Al Ahly la Nickson Kibabage. No offside, clear goli. Leo pale refa kawapa penalti Medeama. Wale watu wamefavor kwa sababu ni home advantage. Wakija Lupaso, home advantage itakuwa kwa nani? Kwa Young Africans, si ndio? Leo lile goli lilokataliwa likifungwa Benjamin Mkapa, ujue chuma. Zile nafasi ambazo tulikuwa tunatengeneza leo zikija Benjamin Mkapa tuna score. Kwa hiyo ni mashabiki wa Yanga sasa, nafasi yetu sio kitu kingine. Mashabiki wa Yanga sasa hivi ni kuisubiria mechi kwa hamu dhidi ya Medeama, kwa support wachezaji wetu. Haijaisha mpaka ishe. Masuala ya kuanza kusema sui te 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 hakuna. Haijaisha mpaka ishe. Medeama waje Benjamin Mkapa, mashabiki wa Yanga tuisupport timu yetu. Twende kwa wingi Benjamin Mkapa. Tuone wachezaji wetu watadeliver nini kwenye uwanja wetu wa nyumbani dhidi ya Medeama, dhidi ya Belouizdad. Hicho ndio kilichobaki. Hakuna kingine. Sisi hatutaki sui National Ahly, sio amfunge Belouizdad au Belouizdad amfunge Al Ahly. Wao watajua wenyewe. Sisi ni kushinda kwenye mechi zetu za nyumbani, tupate alama zetu 8. Tukishamaliza mechi zetu za nyumbani 2, njoeni mtuoji mashabiki wa Young Africans, mtuambie nafasi yetu iko wapi.
Tena mimi ndo mtu wa kwanza kuja kuhojiwa. Mnasemaje?
Wewe Benjamin Mkapa, imeisha.
Hatoki mtu. Yaani njooni kwa wingi, hatuna wasiwasi na timu yetu wala hatuna mashaka nayo.
Lile goli la offside, eti lile goli offside kabisa lile.
Yaani tumeona, yani hatutaki kuongea sana tukaonekana, lakini naamini. Ongea kitu.
Waache waje. Waache waje. Sasa hivi wakati wanakuja, si wamezoea kucheza kwenye viwanja vyenye mashabiki 10, si watano wale.
Hawatoamini macho yao.
Waje Benjamin Mkapa akute full house.
Watakutana na nyuki.
Tupige kelele pale Benjamin Mkapa. Wiki nzima tunawasubiri waje Medeama. Kwa kiwango hiki tunawadhalilisha. Tunaenda kuwadhalilisha Medeama
Wanazalilika.
Mnaamudu.
pale. Wamepewa penalti leo. Yani goli limeingia tu wanasema offside. Waje Benjamin Mkapa. Nyie mtakuwa mashuhuda.
Hivi na wewe unauliza makofi polisi kwa kikosi hiki cha Yanga, nani ana mashtaka nacho?
Pacome Zouzoua.
Atokee wapi?
Performance yake umeionaje?
Hiyo sio kuzungumza. Hiyo sio kuzungumza. Kwanza anatakiwa apewe Ikulu. Akae Ikulu. Hawezi kukaa Masaki, akae Ikulu ndo panapomfaa. Yule jamaa Pacome.
Pacome.
Wewe hutaki.
Hautaki, anakaa Ikulu ndo panapomfaa.
Sasa kwa sababu Ikulu Dodoma ipo, ile Magogoni inafanya nini kama sio apewe Pacome?
Apewe yeye.
Profesa.
Si apewe yeye. Yaani ndo naye mfaa. Hataki kukaa Masaki yule.
Pacome Zouzoua apewe Ikulu ya Magogoni aishi. Yule ndio mwokozi wa nafsi za Watanzania. Furaha ya Watanzania iko mikononi mwa Pacome Zouzoua.
Na tunamwamini, tumempa imani yetu 100%.
Shughuli anaiweza. Sasa hizi kilichobaki labda wadada tu wa Kitanzania mubariki tumbo lenu, yule mtu aweke kizazi chake.
Tunapata mchezaji baada